Mimi kabla sijaokoka, dada alikuwa na mateso ya tumbo kuuma kila saa.
Before I got saved, my wife had stomach aches all the time
Kwa hiyo miaka 3 kasorobo.
for about 3 years.
Na mahali tulikuwa tunaishi tulikuwa karibu na kisima cha maji.
And the place we were living, we were near a well.
Basi yule mwenda zake dada wa pasta wetu Anthony Mshila,
Now the late, the wife to Pastor Anthony Mchila,
Marilyn Mwawasi, alikuwa huko Lamu, ndiye alikuwa karani wa kanisa.
she was in Lamu. She was the church assistant, the church clerk, when I got saved.
Mimi nikiokoka nilimkuta hapo, yeye ndiye karani wa kanisani.
I found her, she was the church clerk.
Akakutana na huyo dada kwa kisima cha maji hapo.
Then she met with that sister at the well.
Yeye alikuwa anapenda kushuhudia shuhudia tu.
He loved testifying.
Akashuhudia, akampata huyo dada anateseka na tumbo sana.
He testified, and he found that sister suffering because of stomach aches.
Akamwambia, basi enda ukamwambie mmeo, kiwa tayari mimi nitakuja niwachukue umwapeleke kwa mhubiri na utaombewa utapona.
And he told her, "Go tell your husband, when he's ready, I will come and take you. I take you to the preacher, and you'll be prayed for and you'll be healed."
Akaja akaniambia, jana nilikumbuka ile neno mtumishi wa Mungu alisema
She came and told me. Yesterday, I remembered when the servant of God was speaking, that in our place, our wife has nothing to tell to the husband.
kwamba kwetu mke hana neno la kuambia mume. Akaniambia eti kuna dada hapa aliniambia twende kanisani.
He will tell you that there is a sister here. He told me that let's go to church.
Nikamwambia mimi nilikuwa mwalimu, kwa hivyo ni mimi nikwambie wewe, si wewe.
And I told her, I was a teacher. So I am the one to tell you, not you to tell me.
Si wewe uniambie mimi.
It's not you to tell me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tulia, mambo ya kanisani ni mimi nikwambie wewe, si wewe uniambie mimi.
So be settled. Issues about church, it's me to tell you, not you to tell me.
Na kisha ataenda kupona hapo.
Then later she'll go on and be healed.
Basi akaviacha.
So she left that.
Akaja akamwambia, nilimwambia akakataa.
She went, said that I went, told him, but he refused.
Tukapata livu, nikaja nyumbani,
We came home, and I went back.
nikarudi. Nikaenda nikakaa mwezi mmoja nikaokoka.
I went, stayed for 1 month, then I got to salvation in that same church.
Kanisa hiyo hiyo. Naye nikamuita akaja naye.
And I called her, and she also came.
Mimi sikujua ni hiyo kanisa.
I did not know that was the church.
Akaenda akaombewa.
She went and was prayed for.
Basi alikaa karibu miezi 5 hivi.
So she stayed for about 5 months.
Akaniambia, basi unamuona huyu?
And she told me, "You see this one?
Ndiye alikuwa amenishuhudia siku ile.
He's the one who had testified to me that day."
Nikamwambia alikuwa na pepo siku hizo.
And I told him I had a demon that day.
Sasa ameenda.
Now he has gone away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa kuna maneno mazuri, lakini shetani hataki kabisa ukubaliane nayo.
So there are good words here, but the devil does not want you to agree with them.
Ndio unaona anazua maneno ya kila aina.
That's why you see that he brings up kind.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nataka tukija kanisani tusikize sana mtumishi wa Mungu.
That's why I want when we come to church, we listen so much to the servant of God.
Yeye amepewa maneno ya kutufaa sisi.
He has been given words to benefit us.
Kila kiburi kiburi chetu Yesu anakiondoa.
Let our ego, Jesus takes it away.
Mimi baada ya kuokoka sasa hata nilimshangaa dada kwamba alinishuhudia hii kanisa
I, after being saved, I was surprised that my wife was testifying to me about this church because of the way I loved it now.
kwa vile ninavyoipenda sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaona kumbe ilikuwa nimekataa maneno haya.
And so that's why I was refusing these words.
Nikamwambia nilikuwa na pepo siku hizo, lakini sasa ameenda.
I told her that I had a demon that day, but now he has gone away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tukajumuika sasa, tukapiga makofi sote mahali tulipopakataa.
So we came together, and we were all clapping at the place we had earlier rejected.
Na mimi nilikuwa nishakataa kwetu
And I had rejected right from home that church.
hiyo kanisa hiyo, ili jina hili la kubandikwa bandikwa hili
This church that is, it has, that it serves.
linaokoa. Mimi nilijua hii kanisa kama inaitwa Imani Moja.
I knew this church was called One Faith.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haina kitu kingine, ni imani peke yake, Imani moja.
It has nothing else. It is only faith. One faith.
Una nini, una nini?
You believe what you have, it is faith.
Ni imani tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio nikasema watadanganya wajinga, si mimi.
Then I said that only fools will be deceived, but not me.
Basi nikakaa tangu 80 nimekuja huko kwetu, nami nikiwaona nakuwa mwerevu,
So I stayed from 80. I had come home, and I used to feel that I was so wise.
najifanya nimekasirika ili wasinishuhudie, mpaka niwapite ndio nifungue macho sasa.
I pretended to be angry so that they don't testify to me. Until I pass them, then I open my eyes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikiona ndio wale nakasirika,
When I see them, I get angry.
na sijakosa kitu na mtu, lakini sitaki wanishuhudie au nitoe sigara niwakishe.
And I have not been wronged by anyone. But I don't want them to testify to me. Or then I take a cigarette and smoke.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
80 kamili hiyo, 81, 82 mpaka 83 mwezi wa 8 ndio Yesu amwanzilisha akanishika sasa.
In 1980 and 81, 82 to 83, in August, that's when Jesus of the founder came unto me.
Tena kirahisi tu, nikaokoka kirahisi, sikusumbua mhubiri.
Easily. And I got saved very easily. I did not bother the preacher.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.